Kuna mtu mmoja alikuwa mfanya ibada sana kipindi cha nyuma. Mwenyezi Mungu akamtuma malaika katika sura ya kibinadamu, akamwambia bwana wewe nenda akamwambie yule anafanya sana ibada lakini alete istighfari, mwambie alete istighfari katika mambo yake anayoyafanya. Alipofika akaambiwa, akasema mimi nilete istighfari, kwani nina makosa gani ninayofanya? Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, qad ahbata amala, hicho kiburi hicho aliyoyafanya yote kayabomoa. Kwa sababu anafanya ibada sana, anajiona ana madhambi. Madhambi unayo, lazima ulete nini? Istighfar. Na leo watu katika istighfar tumekuwa wazito wazito sana. Hata istighfari ya astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Sayyidul istighfari ya asubuhi na jioni hatuleti. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani. Tunaleta hiyo? Tunaleta? Sasa ndio katika mwezi huu wa Muharram hayo yote mazuri mazuri ambayo ukiyafanya ni machache, lakini yanakutoa yanakuokoa na moto wa Jahannam. Unatakiwa ufanye nini? Kuyafanya kwa kuzingatia kuwa mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu. Mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu, na Mwenyezi Mungu anatuambia fala tadhlimu fihinna.